Sasa karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Ni ulipaji kizazi au kunani? Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anamshutumu Rais William Ruto kwa mahangaiko yanayomkumba ya kifedha ya kuendesha shughuli za kila siku za ofisi ya rais mstaafu watatu. Kupitia msemaji wake Kanze Dena, Uhuru anamshutumu Ruto kwa kumnyima fedha za ofisi yake chini ya bajeti ya miaka 2 mfululizo na kumlazimu kugharamikia gharama za ofisi yake akitumia pesa zake mwenyewe licha ya bajeti kutenga ama kutengea afisi hiyo zaidi ya shilingi bilioni 1 ambayo ofisi ya rais mstaafu inadai kuwa imepata asilimia 4 tu ya fedha hizo. Mwige William anatufungulia taarifa za upeo wa TV47.
Ripoti ya Infotrak ya maoni ya Wakenya kuhusu utendakazi wa
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kimya chake amekivunja. Hali si hali, hii ni kulingana na ofisi ya rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Kenyatta akiibua amekuwa akikabiliwa na hali ngumu ya kifedha katika kuendesha ofisi ya rais mstaafu. Rais William Ruto akihutumiwa kwa kumnyima Uhuru fedha.
Ofisi ya rais imeweza kupewa msaada ama imeweza kufanyiwa mambo yote ambayo yanahitajika kufanyiwa kulingana na sheria, lakini ukweli ni kwamba swala hilo halijaweza kushughulikiwa, maanake kama unavyoona, ikiwa ni katika mgao wa bajeti, ofisi hii haijaweza kupata mgao huo.
Kanze Dena, msemaji wa Uhuru, akiibua masuala kadhaa kuwa zaidi ya miaka 2 ofisi hiyo haijapata fedha zozote licha ya kutengewa zaidi ya bilioni 1 kwa mujibu wa bajeti ya ofisi ya rais mstaafu, na kuwa ofisi ya rais wa nne imepokea asilimia 4 ya fedha hizo,
ambapo katika mwaka huo wa kwanza mgao ulikuwa ni shilingi 655,000, na kwa sasa tunaweza kusema kwamba kuna takriban asilimia 30, milioni 30 ambayo tumeweza kutumia, na tunasema takriban kwa sababu we've not yet gotten the budget returns.
Uhuru akidai hali hii imemlazimu kutumia fedha zake mwenyewe kuhakikisha shughuli za ofisi hiyo zinaendeshwa bila ya kutatizika kwa vyovyote vile.
Ingekuwa ni pendekezo letu sisi kama ofisi kwamba ofisi hizo zingeweza kushughulika na masuala yote yangeweza kupelekwa kwao ili kuweza kuangalia ni kipi kile ambacho kinazuia uwajibikaji wa serikali kwa ofisi ya rais mstaafu Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
Kwa sasa ofisi ya rais wa nne inaendesha shughuli zake katika taasisi ya Uhuru Kenyatta jijini Nairobi, ila bila ufadhili tosha. Lakini swala kuu ni katiba inafuatwa fahali wawili wanapopigana. Mwige William, TV47.